Niaminini na mimi, nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, lakini sasa naenda kuandalia mahali ili nilipo nanyi muwepo. Amen.
Amen.
Na uzuri anasema tena hapo mahali akisha kupaandaa, anasema nitakuja niwachukue. Hakuna jambo la thamani unaweza ukalisoma neno usilielewe tafsiri yake, lakini ni jambo gumu ambalo naweza nikasema kukuandalia mahali na kuja kukuchukua, ujue wewe ni wa thamani. Amen.
Amen.
Na hiyo inategemea mshindi kweli kweli. Si haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema kwa kila jambo. Amen.
Amen.
Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwanza, moja, nyumbani. Amesema nyumbani kwako kweli ulikojenga ni nyumbani. Yeyote anayetoka hapa anatokea nyumbani, lakini pale amesema nyumbani mwa Baba yangu. Kuna nyumba zimejengwa na wamama, kuna nyumba zimejengwa ndio na wababa, lakini wababa wanaokufa. Lakini anasema nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Amen.
Amen.
Na nikisha maliza nitakuja niwachukue. Haleluya.
Amen.
Mungu analo kusudi juu ya maisha yako. Tamani usichokiona, usitamani ukionacho. Chochote usichokiona unachoelezwa na Yesu ambacho ukioni, kitamani, maana ukioni. Amen.
Amen.
Anasema nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, na naenda kuandalia mahali ili nilipo nanyi muwepo. Haleluya.
Amen.
Na kusudi la Yesu ni kwamba anauandaa ule mji, anatumia jina nyumbani mwa Baba yangu, lakini Baba ni yeye mwenyewe. Ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Amen. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Na kwa sababu anatangulia na neno la kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia. Na sasa ninaenda kuandaa, na nikisha andaa nitakuja niwachukue. Amen.
Amen.
Na kwa sababu Yesu amekusudia kuandaa mji wa thamani kwa ajili ya kwangu na ya kwako na watu wengine wote watakaoishi maisha ya kumpendeza Mungu. Amen. Na ndio maana tunasema ushindi una gharama, kwa sababu anaposema naenda kuandalia mji, maana yake haendi kuandalia kila haandai kwa kila mtu, anaandaa kwa wale waliomwabudu, waliomtumikia, waliotembea na maisha ya kimungu sawa sawa. Amen.
Amen.
Lazima ufike mahala maanisha unayemtumikia ili ukafike kwenye mji mtakatifu. Amen.
Amen.
Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, na hayo makao yanahitaji watakatifu, hayo makao yanahitaji wenye haki, hayo makao yanahitaji wasio wagomvi, hayo makao yanahitaji waliojitunza, waliomwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ndio maana anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, lakini sasa naenda kuandalia makao, na nikishaandaa, nikimaliza nitakuja niwachukue. Hatutamwita sisi, bali yeye ndo atakayekuja kutuchukua. Na ndio maana hatujui siku ya kuja kwake, maana yeye ndo aliahidi. Ahadi za Mungu ni amini na kweli.
Amen.
Tembea na Yesu kwa uaminifu, ukamwone Yesu baada ya maisha haya. Ameandaa kitu kizuri cha thamani. Tembea na msalaba, tembea na Simba wa Yuda, tembea na Yesu wa Nazareti katika siku za maisha yako, uwe kwenye ubinti wako, uwe kwenye umama wako, uwe kwenye ujana wako, tembea na Yesu kwenye kizazi kilichoharibika. Usiangalie dhambi inavyotendeka, tembea na msalaba, tembea na jemedari, tembea na mwanaume. Thamini maisha yako ya baadaye, ili Mungu akusaidie, ili Yesu akutetee.
Amen.
Inawezekana. Maamuzi yana nguvu. Amen.
Amen.
Nataka nikueleze, ushindi una gharama. Hakuna atakayeingia mbinguni anayefanya mchezo. Haleluya! Nafasi uliyonayo ni nafasi ya kutembea na Yesu kwa uaminifu. Nyumbani mwa Baba. Na kwa sababu mbinguni ni kuzuri, kuna hitaji watakatifu, kuna hitaji wenye haki. Hakuna mwenye madoa wala mwenye uovu atakayefaulu. Njia ya mji ule haipitiki, haina lami, haina kontrakti. Ni mji wa Baba, hauhitaji ndege. Ndege atakuwa ni Yesu mwenyewe, airport atakuwa ni Yesu mwenyewe, nahodha atakuwa ni Yesu mwenyewe. Hakuna usafiri utakaotumika, maana Biblia inasema wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja anaondoka, mmoja anaachwa. Kitendawili na patapotea ya siku hiyo. Kutakuwa na wakati usio wa kawaida, radi zitakuwa zikipiga ngurumo, wakati mwanaume anakuja kulichukua kanisa, maana ameandaa makao na amejenga. Haleluya!
Amen.
Nyumbani mwa Baba hakuna kipindi cha kujiandaa kama kipindi hiki. Hakuna kipindi cha kujiandaa kama kipindi hiki. Wakati mwingine nasema, Yesu nisaidie, nivuke daraja la uzimani, nifaulu kutoboa kwenye mji ule. Maana mbinguni kuingia sio maneno, mbinguni ni matendo ya mtu. Matendo ya watu yatapimwa darajani huko. Kuna kipimo kisichokosea, kuna kipimo kisicho na rushwa nyumbani mwa Baba. Jitahidi utembee na Yesu, faulu kuingia mbinguni. Jitahidi. Ukibaki umebaki, ukiachwa umeachwa. Fumbo ya siku ile, wakati Mwokozi anakuja kulinyakua kanisa. Amen, amen.
Amen.
Na ndio maana Yesu akaongea maneno haya, akasema na wale waliodhamiria kuingia ule mji, waliodhamiria, itatumika gharama kwa namna yoyote. Tunaishi kipindi ambacho hakina urafiki kwetu. Ni kipindi cha vita, ni kipindi cha mapambano, Pigana, ingia kwenye hali ya kupambana. Mbingu zikuwekee haki, mbingu zikukubali, mbingu ziseme amina, mbingu ziseme asante mwanangu, hongera kwa safari na karama.
Amen.
Mbinguni. Maneno mengine Yesu anasema, niufananishe na nini mji ule? Niutie katika mfano gani? Maana yake mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Njia zake ni za dhahabu, na wanaopita wale waliooshwa, walio safi, waliotakasa mioyo yao, waliooshwa kwa damu ya mwana-kondoo.
Amen.
Hakuna wenye vurugu watakaofaulu mbinguni. Wakati mwingine hata nikilala ndani ya nyumba yangu, fumbo ni hili. Watu wanafikiri wakifa kuna maisha mengine yatakayofuata. Maisha yanayofuata ni aina mbili tu, ni jehanamu ya milele au unaenda kuyaishi ni maisha tena yenye mateso, yenye kuungua. Lakini kuna maisha mengine ambayo ni uzima wa milele. Wakati mwingine nasema nitaitumia nafasi ya kwenye ujana kufa kupona, ni bora afe mtu, injili iendelee kuhubiriwa.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukafa kwenye ujana, lakini kila wakati watu wanasema yule mtu angekuwepo mpaka leo, ile angekuwa mbali. Maana yake injili inaendelea kuhubiri ya huyo mtu. Usiangalie wanaoharibika, angalia kukaza unakoelekea, mji wa Baba, Yerusalemu mpya. Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake.
Amen.
Mji mpya, Yerusalemu mpya, hata Yerusalemu ya nchini Israeli, Yerusalemu ya mji ule mbinguni. Na kwa maana, kwa sababu najua uzuri wa ule mji, akasema mtu akitaka kunifuata alikane au bebe msalaba anifuate. Msalaba akubali mateso. Na hiyo ndio nafasi pekee ya kuitumia nafasi ya maisha yako. Mbinguni ni kuzuri. Ukijua kwamba mbinguni ni kuzuri, utaogopa kutoa sketi yako kwenda kuzini. Ukijua kwamba mbinguni ni kuzuri.
Amen.
Ukijua kwamba mbinguni ni kuzuri, utaogopa kuanguka na mwanamke, utaogopa. Kweli zinaa ina nguvu ya mvuto, na zinaa iko kutafuna wahubiri, zinaa iko kutafuna kanisa, inatafuna kutafuna zinaa. Imewaachia miujiza na maajabu na mahubiri na kanisa kuongezeka. Shida sio hayo, shida kuingia kwenye yale makao
Amen.
Nyumbani mwa Baba yangu. Sumbawanga sikia, Sumbawanga sikia. Hatutamtukuza Yesu, aidha tumpe nafasi shetani kwamba Yesu wa Nazareti hatutamtukuza kwenye uovu, tutamtukuza kwa mema.
Amen.
Hatutamuinua kwamba Yesu ni wa huruma, ulianguka rudi tena. Hapo hapana sifa. Tutamtukuza Yesu kwenye sifa za tabia za watu.
Amen.
Na ndio maana nasema, lakini saa yaja na sasa ipo, waabuduo halisi,
Amen.
waombaji halisi, wahubiri halisi, wachungaji halisi.
Amen. Amen.
Wainjilisti halisi, waombaji halisi. Saa inakuja na sasa ipo. Waabudu halisi wanaoenda kwenye yale makao watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hata ukisema mtakatifu, mtakatifu, Imanueli, hey! Alfa Omega, wewe unastahili kuabudiwa. Wakati wanaendelea kusubiria yale makao, waabudu halisi. Na Baba anawatafuta watu kama hao wenye safari ya kwenda mbinguni, ni waabuduo halisi, yaani watakaopita kiwango cha kuabudu wafike kwenye kiwango cha uhalisia. Maana wanaoabudu ni wengi, lakini si halisi. Kwenye uhalisia, kuabudu sio wimbo. Yaani wale watakaomtumikia Mungu kwa gharama zote ndio tunaita waabuduo halisi. Makao. Amen.
Amen.
Nyumbani mwa Baba. Mbinguni ni kuzuri. Hata ambavyo mko bize kiasi hicho kwa ajili ya dunia, nafika mahali nawaonea huruma. Nawaonea huruma. Hamtafika popote. Maana kule sio madaraja ya wachungaji wenu kuwaingiza kwamba ingia. Kule hakuna cha Ibrahimu, hakuna cha Musa. Mwenye kuwaingiza watu uzimani ni Yesu wa Nazareti.
Amen.
Mwenye kukagua ni Yesu wa Nazareti.
Amen.
Mwenye kuwakataa ni Yesu wa Nazareti. Hakuna kesi, hakuna rufaa, hakuna kujitetea, hakuna kutubu, hakuna kujieleza. Kwa kipindi cha watu wanalima wako mwilini, wanavuna mavuno wako mwilini, wanapanda mko mwilini, munalima mko mwilini, hata mkivuna mko mwilini, munalima mko mwilini, mkihesabu hela mko mwilini, lini mtakuwa rohoni? Mtingiwe hadi mkupea nikiza kukinyakyusa. Yaani mmepigwa hadi mnatia huruma. Kipindi cha mavuno umekonda, kipindi cha kulima umekonda, kipindi cha kupanda umekonda, utanenepa lini? Shetani yuko kufyonza nguvu. Hamtashiba kutafuta pesa. Andaeni roho zenu kwa ajili ya bwana harusi kuja kumnyakua bibi ya harusi.
Amen.
Nyumbani mwa Baba mna makao. Usitamanishe na vya kipindi cha muda, tamani maisha ya baadaye, ndimo ulimo uzima wako. Kutafuta pesa watu hawashindi. Pesa ni roho ambayo hata ungepata huwezi kuridhika. Nyumbani mwa Baba. Amen.
Amen.
Tamani maisha ya baadaye. Tamani maisha ya baadaye. Pigania maisha ya baadaye. Fikirini yaliyo juu. Kristo aliko nyumbani mwa Baba. Na ndio maana hata watu wakitukana, nyamaza. Umeandaliwa kizuri, na hicho kizuri kinataka kiharibiwe na matusi na maneno ya watu. Usishindane na mtu mwovu. Kaza macho yako mbele. Mbinguni ni kuzuri. Yote majaribu yanayoinuka njiani yanapambana na kile ulichoandaliwa mbele. Ndoto zako za baadaye, si kujenga majumba. Acheni na upumbavu ule ambao watu wanasema nimechoka kuwa mchungaji mdogo mdogo, nataka niende viwango vingine. Wale ni wafanya biashara. Ongea mambo ya nyumbani kwetu. Ukiwa mdogo sio dhambi, ukiwa mkubwa sio dhambi, ukiwa wakati sio dhambi. Yale ni mazomeo ya kipepo, ni mazomeo ya kishetani. Huwezi ukawa juu bila kwenda chini.
Nimechoka na maisha ya umaskini. Sasa maskini wajisikiaje unapoimba nyimbo kama hizo? Hakuna aliyeenda juu aliyekuwa tajiri bila kuanza kwenye umaskini.
Amen.
Uwe na kitu cha kuwapelekea watu neno. Nyumbani mwa Baba. Nyie ni wengi ila ni wazembe. Mama Shatu, sasa hivi umeanza kuhubiri au bado haujui? Mimi ungekuwepo nyumbani kufikia sasa hivi ningekutimua. Mimi sitaki hasara. Kwa sababu ni mabinti waliojitunza vizuri, wameweka harusi vizuri na ushuhuda wa maisha yao. Hadi watu wanasoma barua za maisha yao. Kwa nini ushindwe kuhubiri? Hata ukisema mtu tu okoka, kwa sababu unachojivunia ni kile kilicho ndani. Kwa sababu huwezi kumweleza mtu ambacho huna. Waeleze watu. Ukisema okoka, tubu dhambi zako, ya tosha, hiyo ni injili tosha. Amen.
Amen.
Nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Haleluya.
Amen.
Mbinguni ni kuzuri, lazima ung'ang'anie mji ambayo ni mzuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na hiyo nafasi haiji mara mbili. Dunia ina waya waya, dunia ina yumba yumba. Utazamie msalaba, mtazamie Yesu akuongoze, akusaidie, akuponye, akuokoe, akupiganie katikati ya majeshi na falme za giza na wanaopambana na wewe. Ametuandalia mji simba wa kabila wa Yuda, Yesu wa Nazareti. Baada ya maisha haya kuna maana tunaenda. Wakati wanaorudia wanaenda huku na sisi tutaenda kulia. Yesu anasema ndipo wenye haki na watakatifu na wateule watashangilia wakisahau tabu zote.
Amen.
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 Mbinguni kuna mji aliyotuandalia Baba. Tembea kwa namna yoyote ile. Na ndio maana nasema kwenye maisha yangu nitasikia wahubiri wanaanguka. Mimi hapa ni mwisho wa reli. Hiki ni kituo cha mwisho. Utagonga mwamba. Hapa hakuna daraja analopita mtu. Na ndio maana watumishi wengi wanasema, unajua yule mama amemwangusha mtumishi. Watu wanafanya mchezo. Njoo binti yangu. Simama hapa. Sasa huyu binti, unajua tumeandaliwa kitu kizuri, na kile kizuri kinang'ang'aniwa kwa gharama zote. Amen. Sasa baadaye huyu binti anaanguka na mimi, sawa? Na watu baadaye wanaanza kumchukia huyu binti kwamba binti huyu amemwangusha mtumishi, wanaanza kumchukia. Wamekosea, wamemuonea. Kwanza hata wanaosema umelaaniwa, aliyemwangusha huyu binti ni yule anayemlea huyu binti. Yaani mimi ndo nakuwa nimemwangusha yeye. Huyu ameonewa. Hata kwenye gari tunamlaumu dereva, sio dereva kulaumu abiria. Na ndio maana watu wengi sana wanasema hakujiona. Tena wanawake mnavaa nguo nyingi za ndani, hadi umetoa nguo nne, hukujiona. Huna shida na mbinguni, huna shida na mji mtakatifu, huna shida na Yerusalemu, huna shida na mji mteule. Wacha ni mchezo huu, sio kipindi cha msali. Ukihitaji kuharibika wewe zini kimya kimya huko, endelea kanisani. Yesu alitusaidia akasema magugu na ngano twende, pakieni kama treni, pakieni kama meli.
Ilinde tabia, ipiganie tabia, yapiganie maisha ya baadaye ya mwanadamu aliyeko ndani. Kuna mwanadamu wa nje, kuna mwanadamu wa ndani. Mpiganie wa ndani asizulike kwa mwanadamu wa nje,
Amen.
maana anayemaliza wa ndani ni mwanadamu wa nje. Ndio maana Yesu, ndio maana Biblia inasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Adui wako sio jirani yako. Unalala na adui wako, unaamka unaamka na adui yako, unafanya biashara na adui wako, unahubiri uko na adui yako, unatembea, lakini wewe wa nje anaitwa Rehema Izalea, wa ndani anaitwa Roho. Sasa vita kati ya rehema na roho, hiyo vita hadi ufe uingie kaburini, ndio vita hiyo inaishi, kwa sababu rehema anatamani kuzini, roho anakataa kuzini. Sasa hiyo vita hiyo ni kifo kikusaidie. Amen.
Amen.
Nyumbani mwa Baba muna makao mengi. Badili maisha yako, badili tabia yako. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Mbinguni ule mji umeandaliwa kwa ajili ya washindi, na huku ndiko kushinda, kushindako kushinda ulimwengu. Mashujaa, vijana, mabinti waliotembea na Yesu. Acha wewe ukifika njiani umechelewa kuolewa, unasema kwanza nipite shortcut. Kuna mabinti wanatembea, amezaliwa toka tumboni mwa mama yake, hadi anaingia kwenye uzee, anakufa akiwa mzee. Maana kuolewa hutamlazimisha mtu kwamba nioe, ila mwanaume ndio hiari yake kuoa, lakini mwanamke sio hiari yake kuolewa. Hadi aje wakusema nakupenda. Kama hayupo, Yesu anasema panda hivyo hivyo miguu yako hadi unaingia kaburini.
Amen.
Ukifanya ujinga njiani, mbingu imekushinda. Mbingu ni ya mashujaa, mbingu ni ya makamanda, mbingu ni ya waliojitunza, waliotembea na Yesu kwa uaminifu.
Amen.
Mbinguni. Na huwezi kuingia mbinguni kwa uzembe wa maisha unayoishi. Huwezi. Ukitaka kuingia kwa Baba, ingia kushindana, ingia kupambana. Mbinguni ni kuzuri, nyumbani mwa Baba yako. Alafu hakuna analofurahisha Yesu, analopendeza Simba wa kabila la Yuda. Kila jambo linapendeza nalolinena. Anasema naenda kuandalia mahali. Maandalizi ya Yesu tofauti na maandalizi ya wazungu. Maandalizi ya Yesu tofauti na maandalizi ya ndugu zako. Maandalizi ya Yesu tofauti na kwenye ukienda kwa wakwe zako tofauti. Maandalizi ya ule mji, maana Biblia haijasema vitu wala magari wala majumba. Anasema ule mji umepambwa, umepambwa, umepambwa. Wamejaribu wanadamu waweke mataa wapambe na kukopi jina la Yerusalemu, sivyo ilivyo. Ule mji hauhitaji umeme, hauhitaji taa, hauhitaji mwezi, hauhitaji jua, hauhitaji nyota. Mpambaji mwenyewe anajua mwenyewe ni fumbo.
Amen.
Sasa Biblia inasema na njia zake ni dhahabu safi. Zile dhahabu duniani ndio wamekopi, ndio wanaweka marumaru. Mbinguni ni kuzuri. Tamani ukaingia ule mji, hata ukijaribiwa jitunze. Nikiingia nyumbani, nikifika mbinguni mimi, nikifika mbinguni mimi, nikifika mbinguni. Alafu Biblia Inasema nitawafuta machozi. Nani akufute machozi? Tunapitia majaribu magumu na mazito. Watu wanasema tu pole. Mwanaume anasema nitawafuta machozi. Machozi sio haya tunayolia misibani. Maana yake nitawahudumia gharama zote mlizozitumia, mtasahau. Mapito yote mliyopitia mtasahau. Wakati tumeingia kwenye sherehe ya mwisho, wakati tumeingia kwenye sherehe isiyokuwa na mwisho, na ndio maana hata ile siku ni ya ajabu nyinyi. Ile siku ni ya ajabu, ile siku ni ya ajabu. Lundo la watakatifu. Wao unafikiri idadi ya madhehebu ambayo yameongezeka, unafikiri ndio kumcha Mungu? Kule ni shetani yuko kupoteza mwelekeo. Mbinguni ni kuzuri, tamani ukaingia mbinguni. Wajibika kwa namna yoyote, jitunze kwa namna yoyote. Mwanangu, vazi lako hili usiliruhusu likalivua vazi la ndani. Vazi la ndani likiondoka halirejeshwi. Ndio maana wakati mwingine wanawake utashangaa wanasema, unajua mwanamke lazima atongoze kidogo barabarani, unajua ndio kanuni yake. Hapana, sio kwamba utongoze kidogo. Huna akili, huna Mungu, hujaokoka, ni mpagani tena umelaaniwa. Ukiokoka wewe ni chumvi ya dunia. Ukiokoka wewe unatisha chini ya jua.
Amen.
Ukiokoka macho yako ni kama mwali wa moto. Hakuna mwanaume mwenye kusema nakupenda eti najaribu nakuona mwanangu. Tena hata ukitongoza na mwanaume ni heri tu urudi ukasema, mchungaji, naomba niombee. Mwanangu, umetoka kusini, umeanguka, una ugonjwa. Unasema baba, imenikuta kuna mwanaume alikuwa anasema nakupenda na wakati nimeolewa. Yaani nimejihesabu kwamba mimi ni mpagani. Unajua watu wasingekuwa na wasiwasi na hizi simu. Viwango vya kiroho viko chini. Shetani anawachana, anawachambua kama karanga, anawachambua maisha yenu. Mimi hadi mwanamke anisogelee, sina muda wa kucheka na mtu, sina nafasi ya mizaa na mtu. Kwenye kipindi cha zamu yangu, kwenye nafasi aliyonipa Yesu, ongea shida yako, usipoteze ramani ya mji ule kwa ajili ya dunia. Ndio maana mimi nasema acheni kufanya maombi ya kwamba Mungu zuia ushoga, Mungu zuia makahaba, Mungu, acheni upumbavu, ondoka kwenye ujinga, ponya nafsi yako, ponya roho yako, ponya maisha yako.
Amen. Amen.
Dhambi itaendelea na tunapokwenda, dhambi itaendelea kunuka kama kilio cha Sodoma and Gomora. Amua kuhubiri, amua kufanya kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Kanisa la kwanza, mama na kitoto ananyonyesha, lakini wanapanda milimani, wanaenda kushuhudia. Mama ana mimba iko hapa, tunasema utajifunguliaga safari, wakati watu wana wao, usifanye mchezo. Hili kanisa la wastaarabu, kanisa lako mnaongea tu, nyie ni wa EAGT, sio wa Yesu.
Ondoka kwenye EAGT, ingia kwenye kiwango cha kuwa wa Yesu. Ondoka kwenye UTAG, ingia kwa wa Yesu. Madhehebu ni kisu, madhehebu ni mkasi. Mbinguni. Wewe hadi watu wanafanya usela usela, ujanja ujanja. Nataka nikueleze hivi. Hebu kama maisha yako sio mazuri na umejaa kudondoka dondoka, alafu una tamaa ya kulala na wanawake, si ungeondoka? Ondoka. Mimi nakueleza ukweli. Ondoka. Ondoka, maana mbinguni huendi. Kwa sababu muda wa kujiachia kufanya umalaya, unasema leo ni Jumapili, inabidi niheshimu siku ya Bwana. Ondoka. Iwe Jumapili zini, Jumatatu zini, Jumanne zini. Kwa muda zini na mnene sijui, kwamba ni mwembamba sijui. Kazini. Tena nataka niwaeleze wachungaji, hakuna cha kusema unajua mtumishi ili kanisa ni changa au sio wachanga. Hakuna cha uchanga. Mchanga ni yule mtoto ambaye anazaliwa. Mambo ya kiroho, ukiokoka leo atakuhubiri leo. Hayupo Yesu mchanga.
Amina. Amina. Amina kubwa.
Wewe ukitaka kuangalia, soma Biblia. Mtu yule aliyepagawa na mapepo katika nchi ya Wagerasi amekutana na Yesu siku hiyo hiyo, amefunguliwa mapepo yake siku hiyo hiyo, na siku hiyo anasema enenda nyumbani kwenu kawaeleze mambo yaliyo makuu ambayo Mungu amekutendea. Biblia inasema akaanza kuhubiri kuanzia Dekapoli.
Amen.
Ondoka, ondoka. Unapokuwa na wazee wa kanisa, huyu ni mdogo wangu, tena ni mwanangu. Sawa mchungaji, wewe ni mtu mzima. Huyu pamoja na mzee wake wa kanisa ndio alitakiwa wajibike kwamba kanisa tunaenda mjini kuhubiri, kanisa tunaenda sehemu fulani kushuhudia, kazi zake zisitishwe, kwa sababu mwanao uzao wako hutatulia kuwatunza kwa njia ya fimbo.
Amina.
Unamhitaji Yesu akutunzie watoto. Fanya uzembe ndio utanikumbuka tunapokwenda.
Amina, amina, amina.
Hata dunia ikiharibika kiasi gani, bado Yesu akiamua kuficha watoto wako atawaficha kwa gharama zote. Kipindi cha Nuhu dunia imeharibika. Nuhu na watoto wake wote walikuwa sawa, ni pamoja na mke wake. Nazungumza uzuri wa gharama ya maisha ya kiroho, na ukiisha faulu, nazungumza uzuri wa mji mtakatifu. Mbinguni ni kuzuri, tembea na Yesu na Yesu akusaidie. Ondoka kwenye hali hiyo. Hiyo hali sio ya kwako, hiyo hali sio ya kwako. Kataa mchana wa leo kwamba Yesu nisaidie maisha haya. Nimejipeleleza na kujichunguza, nimeona sio ni njia ya kuelekea. Nimekusema kwa kinywa, lakini maisha yangu hayana usalama. Amen.
Amen.
Aliyejua wasaidie. Yesu awape neema.
Amen.
Mungu awakumbuke.
Amen.